Kampuni ya Tigo ikishirikiana na Mancom leo hii imezindua rasmi maonyesho ya sarakasi ya Tigo Mama Africa ambayo yataanza tarehe 27 mwezi huu mpaka tarehe 4 mwezi Novemba, yakihusisha burudani mbalimbali ikiwepo nyimbo za kiutamaduni na kisiasa, upindaji viungo, vini macho, michezo ya angani na mingineo mingi. Akizindua rasmi maonyesho haya, Bwana Gaudens Mushi ambaye ni mtaalamu wa masoko na biashara kutoka Tigo amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi katika maonyesho haya yatakayofanyika katika ukumbi wa Mancom Center New World Cinema uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam kushuhudia mkusanyiko huu wa burudani maalum kwa ajili ya familia nzima. Maonyesho haya yanahusisha wasanii zaidi ya 56 wenye uzoefu wa kufanya maonyesho ya aina hii ndani na nje ya bara la Afrika kwa miaka 6 sasa, kwa mujibu wa mkurugenzi wa Mancom Bwana Constantine Mgwawila. Ama kweli wimbo huu wa Destiny's Child Survivor una maana sana kwa kina dada, na kwa habari hii nahisi Mr. Lundenga anapaswa kulifanyia kazi kwa warembo wetu hapa nchini. Okay, story ni kama hivi. Washiriki 20 wa shindano la kumsaka mlimwendo wa nchi ya Ghana kwa mafanikio makubwa wameweza kuhitimu mafunzo ya siku 4 ya kijeshi yaliyowasaidia kujifunza mbinu mbalimbali hasa ya kuishi msituni na kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiintelijensia. Mafunzo haya yaliyochukua siku 4 mfululizo yamewapatia warembo hawa nafasi ya kipekee kupitia mafunzo ya ukakamavu ambayo ni ya muhimu sana na maalum kwa wale tu wanaoamua kujitoa kwa ajili ya kujipigania na kulilinda taifa lao. Mafunzo haya ya kusisimua yalihusisha pia tukio la kupanda kwa mlima Mpiso uliopo huko mashariki mwa Ghana, ikiwa ni sehemu ya kuwafanya wanadada hawa kuwa wakakamavu zaidi. Haya masista du sio tu kuuza nyago stejini na kufanya miondoko ya catwalk, JKT bado ipo tu. Lundenga upo?
And the Emmy goes to Damian Lewis.
Tuzo maarufu duniani za Emmy maalum kwa ajili ya kutambua na kuzawadia vipindi vya televisheni vilivyotengenezwa katika ubora wa hali ya juu na usika wake, mwaka huu zimefanyika kwa mafanikio makubwa na kwenda tofauti na hisia za wengi, huku vipindi kama Homeland, Mad Men na Modern Family viking'ara zaidi. Mad Men kilikuwa kitafuta rekodi yake ya 4 mfululizo kushinda tuzo hizi, lakini kilizidiwa kete na toleo la kwanza la drama ya Showtime ambayo wahusika wake wakiwa ni mwigizaji mahiri Claire Danes pamoja na Damian Lewis. Tuzo za mwaka huu zimefanyika katika namna ambayo ilikuwa ni vigumu kutabiri mshindi, wakati waigizaji waliong'ara zaidi mbali na Danes na Lewis kutoka katika kipindi cha Homeland ni Jon Cryer kutoka Two and a Half Men na mwongozaji wa sherehe za tuzo hizi akiwa ni mchekeshaji Jimmy Kimmel.
Siku ya tatu hujarudi nyumbani, uliniaga ulisema unaenda sokoni. E bwana, naitwa Nivo Mapenzi aka Nivo Mpelelezi aka King of Detective Tanzania, East Africa nzima unaangalia EATV na Dominic Nyarifa, number 1 news channel Tanzania, East Africa nzima wanaijua. Shout out.
Yani siku ya Jumatatu unaangalia E-Newz na EastAfricaTV, ni mimi Dominic Nyalifa. Yeah, chezea Nyalifa. Okay, katika alafa vyetu kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu. Yeah, kuna brother anasema mafans wangu wa EATV hapo vipi? Kama vipi kama ndo wangu irushe hiyo, lots of regards from Innocent Minja. Imesharusha mshikaji ala 5 sana. Na kuna mafans wawili wa E-Newz hapo anasema hala 5 ni mimi Benedicto Kisoja pamoja na Nancy tukiwa pande za Handeni Tanga. E-Newz is the best programs inayotuunganisha vijana na wazee pamoja. Dominic Nyalifa tuko pamoja. Hi to RSK, KRAC and Rajab Kisoja. Asanteni sana bana huko Handeni Tanga, wasalimeni sana na wamisi kinoma. Na kuna washikaji hapa wanasema ni Paulo Wabiola na Nelson wakiwa Mwanga Kilimanjaro, hala 5. Hey Kilimanjaro, asema upo ndugu zangu, hala 5 kwa sana. Yeah. Kuna brother mwingine anasema East Africa, give hi to our friend from Lord Baden, NCB of Dodoma, Malik Platinum na J and Popa, chezea sisi wewe. Sio chezea Nyalifa bali ni chezea sisi kama kawaida. Basi katika video la 5 yetu kwa siku ya leo Jumatatu.
Sikia wewe, sio sisi ni East Africa, wote tunawakilisha.
E-Newz imeletwa kwenu.